Yes, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu mara nyingine, wakati mwingine, Jumatatu nzuri tunakutana kwenye Face to Face na jina langu ni Juma Ayo. Lakini nikukumbushe mambo mazuri kabisa kwamba tumepata mgeni kwenye Face to Face na jambo zuri kabisa wakati huu ni kutoka tumepata wahisani ama wageni wapya ambao wameingia, ni Bullet Force Security ambao tunakuwa nao na wanatupa nguvu ya kutosha ndani ya Face to Face. Kabla sijakwambia na hujafuatilia mahojiano ya moja kwa moja, na leo nikiwa na CEO wa bodi ya ligi Almasi Jumanne Kasongo.
Jumapili.
Jumapili eh?
Yeah.
Jumanne na Jumapili ni vitu
Almasi Jumapili ya zote ni siku hizo.
zote ni siku.
Zote ni siku.
Almasi Jumapili Kasongo ambaye niko naye hapa lakini nikwambie kabisa kwamba kama unahitaji ulinzi wa kutosha, ukiwa majumbani kwa ajili ya kulinda mali zako, familia, lakini pia hata ukiwa na shughuli mbalimbali unahitaji ulinzi na watu kuwekwa katika usalama wa kutosha, basi Bullet Force Security hawa ndio ambao wanatupa nguvu ya kutosha.
Yeah.
Baadaye baadaye nitakwambia mambo mazuri kutoka kwao, lakini unayo fursa ya kuwapigia simu, unayo fursa ya kufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa kutumia Bullet Force ambao wao wanapatikana Chang'ombe Dar es Salaam pale. Kwa hiyo endelea kufuatilia, tutakwambia mambo mazuri kutoka kwao. Karibu sana na CEO, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe katika mahojiano ya Face to Face na tunashukuru kwa ushirikiano kwa sababu tukikuhitaji basi uko tayari kabisa kabisa kabisa.
Asante sana. Asante, nashukuru. Haina shida. Yeah. Ni kweli. Tuko pamoja, tuko pamoja. Yeah.
Sasa nikwambie tu mtazamaji wetu ni kwamba Bullet Force ni mabingwa kutoa huduma za ulinzi na usalama na mali zako zikiwa zinahitaji ulinzi wa kutosha. Hapa kuna ulinzi wa ofisi za makampuni mbalimbali, kuna ulinzi wa viwandani kwa maana ya godowns, lakini pia kuna ulinzi hospitalini, lakini pia kuna ulinzi mashuleni na katika vituo mbalimbali, ulinzi katika taasisi za kifedha kwa maana ya benki, lakini ulinzi katika kumbi za starehe na vile vile ulinzi binafsi kama unahitaji bodyguard. Sisi wengine tunahitaji bodyguard, lakini tunahitaji ulinzi wa nyumbani kule na sehemu zingine. Kwa hiyo kubwa zaidi Bullet Force Security wao wanaamini katika ubora na ubora ni maskari ambao wana uhakika wa usalama wako na mali zako. Makao makuu yapo Chang'ombe maduka mawili Dar es Salaam, na huduma zinatoka mikoani ama kwa maana mikoa yote Tanzania. Namba za kupiga ni 0713 31 36 62, 0713 31 36 62 ama 0714 03 31 42. Piga simu kwa ajili ya kuweza kuweka oda yako uweze kupatiwa walinzi watakao kusaidia katika shughuli zako. CEO, tuanze mahojiano yetu kwa kuna watu wanakuona tu, sio watu wengine hawajui wana CEO ni mtu wa Kigoma bila shaka.
Yeah. Yeah. Yeah, origin yetu ni Ujiji. Maana kuna Kigoma na kuna Ujiji.
Ujiji pale.
Kwa hiyo
Ujiji na Kigoma ni tofauti?
sio tofauti nsechi, lakini mara nyingi hata ile manispaa inatambuliwa kwa jina la manispaa ya Ujiji Kigoma ama manispaa ya Kigoma, ya Kigoma Ujiji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi asili yetu kwa maana ya babu zangu, bibi zangu, wazazi wangu kwa maana ya baba na mama, asili yao ni Ujiji Kigoma. Yeah.
Na wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto, sisi tuko tisa.
Mko wengi kwa mama mmoja?
Yeah, tuko tisa kwa mama mmoja tuko wanane na mama mwingine yuko mmoja ambaye ndo dada yetu mkubwa wa kwanza, sasa hivi marehemu ameshaenda mbele ya haki.
Okay. Ndio. Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mama yetu tuko wanane. Kwa hiyo katika hao wanane mimi nakuwa nafasi ya tano.
Ndio.
Nakuwa mtoto wa tano.
Wewe ni wa tano, wewe ni mtoto wa tano.
Ya, nakuwa mtoto wa tano kwa maana nyuma yangu huku kuna dada zangu watatu wananifuatia, lakini juu yangu kuna dada yangu, kuna kaka yangu, kuna kaka yangu na kuna kaka yangu.
Ndio. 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 Wazazi wapo?
Yeah. Mzazi wa kiume kwa maana ya baba ameshatangulia mbele ya haki tangu 2002, ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 7, tukamzika tarehe 8, lakini mama bado yu hai.
Pole sana. Ndio. Na masomo umepatia kule kule.
Nashukuru alhamdulillah na Mwenyezi Mungu. Sisi ni Wamanyema na kama unavyojua background ya Wamanyema ya katika watu ambao Wamekuja Dar es Salaam muda mrefu sana,
Ndio. Ndio.
katikati ya jiji ni Wamanyema.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona mjini ile kwa kiasi kikubwa sana kuna nyumba nyingi sana za wazee wa Kimanyema, mabibi wa Kimanyema.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimesomea Dar es Salaam kwa sababu hizo za kihistoria kwa sababu hizo za kihistoria, kwa maana wazazi wangu walipata kuwa Dar es Salaam muda mrefu.
Ah, okay. Wao kuwafika kihistoria ndio.
Kwa hiyo sisi sote tumezaliwa Dar es Salaam, tumekulia Dar es Salaam.
Okay.
Kama historia ilivyo, kama ni mfuatiliaji mzuri wa historia, nafikiri wazee wale wa Kimanyema unawapata vizuri na historia yao nzuri huko mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Mnazi Mmoja, mitaa ya Posta, na hata ukienda kusoma katika kitabu cha marehemu Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Mwinyi ambaye tumemzika juzi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Ndio.
Katika kitabu chake kuna sehemu anawazungumzia Wamanyema.
Okay.
Kuna sehemu anawazungumzia Wamanyema. Na kwa nini amejaribu kuwazungumzia Wamanyema kwa historia ya Zanzibar? Kwa sababu ni kabila mojawapo katika makabila yanayotambulika kiserikali kule Zanzibar. Kwa alipata wasaa kidogo wa kuwaongelea wale wazee wa Kimanyema, kabila la Wamanyema ni watu wa aina gani.
Zanzibar, okay.
Lakini toshe tu kusema kwamba Wamanyema asili yao walikuwa ni watu ambao wanasafiri sana. Wanasafiri sana, na wanaposafiri wanapenda kuweka makazi katika miji. Na ndio maana yes, walikuwa na mama.
Siseme tu alikuwa na mama.
Na ndio maana unaweza ukaona katika miji yote mikubwa hii mjini pale utawakuta wazee wa Kimanyema, utakuta watu wenye asili pale ya Umanyema.
Wapo. Ndio. Okay.
Na nafikiri ni watu ambao hawakupenda sana kukaa pembeni pembeni ya mji.
Ah, okay.
Yes, hawakukaa pembeni pembeni ya mji, wanakwenda pale katikati ya mji, wana establish makazi yao pale na vitu vya aina hii.
Walipenda wanaenda katikati kabisa. Makazi pale.
Kwa hiyo ukipita kule mitaa ya Kariakoo, Mnazi Mmoja, unaweza yani usishangae kila baada ya nyumba tatu naambia hii nyumba ya mzee wa Kimanyema, bibi wa Kimanyema na vitu vya aina hii.
Mnyema, okay.
Kwa hiyo toshe kusema kwamba wazazi wangu kwa baba na mama ni Wamanyema. Itoshe kusema kwamba sisi sote tumezaliwa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Tumezaliwa Dar es Salaam, tumesomea Dar es Salaam, tumekulia Dar es Salaam, tumecheza Dar es Salaam. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ni mtu wa Dar es Salaam.
We mtu wa Dar es Salaam. Mpira unacheza, ni tumecheza cheza kidogo na kuona ulicheza mpira sio?
Yeah. Actually mimi mpira, historia yangu hasa ya mpira, mimi na watu wa aina yangu mimi, kwa lugha nyingine generation yangu mimi kwa hapa Dar es Salaam, ni zao la mradi wa Norway. Walikuja hapa na mradi miaka ya 82, 83, 84, ulikuwa unaitwa mradi unaoitwa Sports for All. Walikuja wa Norway, wakaanzisha hiyo project ya Sports for All. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa wa ile project, msingi wake mkubwa ulikuwa umelenga kwenye kuona namna gani ambavyo kutakuwa na succession plan, yani kutakuwa na mipango endelevu katika mpira wa miguu.
Okay.
Kwa maana gani? Kwa maana kwamba timu lazima ziwe na timu za vijana.
Za vijana.
Kwamba unapokuwa na timu A, timu B, timu C, timu D, kwamba unakuwa umetengeneza succession plan kwenye klabu, kwenye timu. Wanapoondoka watu ambao tayari labda umri wao ama tayari uwezo wao umepungua, wengine wanatake cover, wengine wanatake cover. Kwa hiyo wa Norway walikuja hapa na mradi huo miaka hiyo ya 80 mwanzoni, mradi wao waliita Sports for All. Kwa hiyo Sports for All actually ulianzia hapa Dar es Salaam, nafikiri ulienda Mtwara, ulienda Mwanza kama sikosei. Yani ulikuwa ni mikoa fulani hivi kama pilot au kutambaa Tanzania nzima, na walikuwa wanafanya kwa ushirikiano na Na serikali.
Ndio.
Kwa unaweza ukaona kwa generation yetu sisi safari ya mpira wa miguu ilianzia hapo, na ile Sports for All kwa Dar es Salaam ndio unawazungumza watu kama Salvatore Edward, tulikuwa naye wote katika hiyo project ya Sports for All. Unawazungumza watu kama Mwanamtu wa Kiwelu, unawazungumza watu kama kina Peter Nkwela, unawazungumza watu kama kina marehemu Joseph Mapunda, kina Simon Bute, unawazungumza watu kama kina Shaban Ramadhani, unawazungumza watu kama kina Dua Saidi, unawazungumza watu kama kina Rajabu Msafiri, kina Abdul Mashini.
Kina Dua kumbe mlikuwa nao.
Yes, ya kina Abdul Mashini. Kwa hiyo zilianzishwa timu kadhaa za chini ya umri wa miaka 17, ya 17, 15. Kwa hiyo kama Ilala hapa kulikuwa na Yanga Kids, kulikuwa na Simba Kids, kulikuwa na African Star, kulikuwa na Dastar, kulikuwa na Wacheche, kulikuwa na Liverton. Ukienda kule Vingunguti kulikuwa na Yetu Afrika, ukienda Kinondoni kuna OPEC International, ukienda Temeke kuna OPEC pia, ndio hiyo akina Salvatore Edward, akina Peter Nkwela, akina Joseph Mapunda. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango maalum kabisa, na katika ule mpango wa Norway walikuwa wamekuja na vifaa vyote. Ya, wamekuja na uniform kwa maana ya jezi, wamekuja na mipira isiyopungua milioni 1. Ya, kwa hiyo ilikuwa mnapewa mipira, mnaanzisha timu yenu ya vijana, mnapewa mipira, mnacheza, ukisha unaenda pale ofisi za utamaduni za jiji, mnaonyesha ule mpira ulioisha, mnaacha pale, mnapewa mingine, mnapewa uniform. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kwa kweli liliinspire sana watoto kuweza kuingia kwenye mpira.
Mpira.
Kwa hiyo all in all itoshe kusema kwamba safari yangu ya mchezo wa mpira wa miguu yani ilianzia pale baada ya kuwa inspired na ile project ya michezo kwa wote, kwa sababu ilikuwa inatufuata shuleni and then zinaanzishwa timu za vijana na vitu vya aina hii and then zinaendelezwa, tunasaidiwa vifaa, tunasaidiwa hiyo mipira na vitu vya aina hii.
Ulianzia pale. Okay.
Kwa hiyo kwenye hiyo miaka ya 80 nafikiri tukiwa kwenye shule ya msingi, itoshe kusema kwamba generation yangu mimi ndio safari yetu ya kupenda na kucheza mpira wa miguu ilipoanzia.
Hapo ndio mwanzo wa safari mpira. Tutarudi huko sio, turudi sasa kwenye hii bodi ya ligi ambayo watu wengi leo wanakuona ukiwa unaiongoza.
Sahihi.
Tuifafanue vizuri bodi. Bodi inafanyaje kazi? Ni chombo cha TFF ama ni chombo ambacho kimejiattach tu na TFF lakini kinafanya majukumu yake tofauti?
Ya, labda nianze na historia kidogo ya bodi.
Ndio.
Ya, nianze na historia kidogo ya bodi. Ukitazama kwa nini leo hii bodi ipo, unaweza ukaona ulikuwa ni mchango mkubwa sana wa President Tenga wakati akiwa madarakani katika kipindi chake kile cha miaka 8.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba ni jambo ambalo alilianzisha. Ni jambo alilianzisha, na kuanza kwa bodi kulikuwa na vuguvugu kubwa la vilabu kutaka kuona ni namna gani ambavyo wanakuwa na chombo chao ambacho kitakachokuwa kinasimamia mambo yao. Na unapozungumza mambo ya klabu, jambo kubwa ni jambo la ligi. Ya. Kwa hiyo Tenga kwa kauli moja, President Tenga kwa kauli moja akaona ni jambo ambalo lina manufaa, ni jambo ambalo lina tija kwa mustakabali wa usimamizi na uendeshaji wa mpira wa miguu hususan katika usimamizi wa ligi. Kwa hiyo akapeleka ajenda kwenye kamati ya utendaji. Kwa hiyo kwenye kamati ya utendaji wakapitisha. Na kwa sababu lilikuwa ni jambo geni katika nchi yetu, kwa hiyo wakaanza na kamati ya ligi.
Na kazi na kamati.
Ya, na kama mnakumbuka vizuri kwenye ile kamati ya ligi, rais wa sasa hivi wa shirikisho kaka yetu Wallace Karia ndio aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ligi.
Na ile kamati ya ligi ndio.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona kihistoria mwenyekiti wa kwanza wa bodi alikuwa ni Rais Karia kupitia kamati iliyoundwa ya kusimamia ligi.
Kamati ya bodi ya kusimamia ligi.
Ya. Kwa hiyo kamati ilifanya kazi kwa miaka kadhaa. Baada ya kufanya kazi kwa miaka kadhaa na kuonekana kuna mafanikio makubwa katika uendeshaji na usimamizi wa ligi, kwa maana ya ligi kuu, ligi ya championship na first league, ikapelekwa sasa ajenda kwenye mkutano mkuu ya kuanzisha rasmi bodi ya ligi kuu Tanzania.
Bodi ya ligi.
Kwa hiyo kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika mwaka 2013, kama sikosei, nafikiri kwa Machi kitu kama hichi, tarehe 12 ya Machi 2013 kama nitakuwa sijakosea, ndipo ambapo katika ule mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu walipoazimia kuanzishwa rasmi kwa bodi ya ligi kuu ambayo kazi yake ya msingi itakuwa ni kusimamia na kuendesha ligi zetu zote tatu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo baada ya mkutano mkuu kupitisha, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hilo ni badiliko la kikatiba, si ndio? Automatically linakuwa ni badiliko la kikatiba, na linapokuwa badiliko la kikatiba, tafsiri yake linakwenda kwa msajili. Msajili akibariki, maana yake inakuwa ni sheria ambayo inapaswa kufatwa, inapaswa kuzingatiwa katika masuala mazima ya usimamizi wa mpira wa miguu. Kwa hiyo bahati nzuri ilipokwenda kwa msajili, katiba ile ikasajiliwa, kwa maana mabadiliko hayo ambayo yaliazimiwa na mkutano mkuu yakasajiliwa. Kwa hiyo ukienda kwenye katiba ya TFF unakutana na clause ambayo inataja kazi za msingi za bodi ya ligi kuu kama ambavyo zilivyoazimiwa katika huo mkutano uliofanyika mwaka 2012 ama 2013.
Ya ligi.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba bodi ya ligi kuu ni taasisi ambayo iko affiliated to TFF, lakini ikiwa imekasimiwa madaraka na mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuweza kusimamia ligi zetu zote tatu
TFF. Lakini nasomeka bodi ya ligi kuu Tanzania, lakini mnasimamia ligi daraja na First League.
Tanzania. Yeah. Ligi ya Championship na First League. Yeah.
Kwa nini?
Yeah, na ulikuwa ni mjadala, yeah, ulikuwa ni mjadala. Ukitazama best practice ya wenzetu, chombo ambacho kinasimamia ligi mara nyingi kinajielekeza kwenye ligi kuu ile ya ligi kuu.
Ligi kuu, yeah.
Lakini mazingira ya wenzetu tofauti na mazingira ya kwetu.
Yetu.
Kwa hiyo kwa busara na hekima na mazingira tuliyokuwa nayo, kamati ya utendaji na mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wakaona pamoja hiki chombo kinasomeka kama bodi ya ligi kuu Tanzania, lakini tukipe na majukumu mengine ya kusimamia ligi ya Championship pamoja na First League.
Ndio. Kwa hiyo majukumu yaliongezewa.
Yes, yaliongezeka kutokana na majukumu aliyokuwa nayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kama unavyojua best practice, shirikisho la mpira wa miguu ama FA ya nchi inatakiwa ijielekeze zaidi kwenye maswala ya development na national teams. Ya, kwa maana namna gani ambavyo wanatengeneza sera za kuendeleza mpira wa vijana, soka la wanawake, mafunzo kwa walimu, mafunzo kwa waamuzi, utawala kwa viongozi wa vilabu na vitu vya aina hii. Lakini zaidi ya yote ni namna gani ambavyo wanaziandaa sasa national teams hizi za nchi kuelekea kwenye kushindana na vitu vya aina hiyo. Sasa hiyo unaweza ukaona ni very complex, yani ni majukumu makubwa, ni majukumu mapana.
Makubwa.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba ili kuwepo na tija, kuwepo na mafanikio katika ligi, basi ni vizuri wakawa na chombo ambacho kikiamka asubuhi kikilala kinawaza ligi, kikiamka asubuhi kikilala kinawaza ligi. Kwa hiyo ndio kama nilivyosema hapo nyuma kwamba President Tenga akapeleka ajenda kwenye kamati ya utendaji ikapita. Baada ya kupita kwenye kamati ya utendaji ikaenda kwenye mkutano mkuu ikapita, ndio kikaanzishwa chombo rasmi kwa maana ya bodi ya ligi kuu Tanzania.
Na bodi haiko huru.
Sitaki kuamini kama bodi haipo huru. Ya, sitaki kuamini hivyo. Ya, nafikiri ni maneno ambayo yanazungumzwa kwa kuchanganya. Ya, nafikiri ni neno ambalo linatumika bila kujua uhuru Wa aina gani, ama una maana gani, au neno hilo huru lina maana gani?
Wa aina gani,
Lakini siku zote nimekuwa nikisema kwamba Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni chombo huru kwa sababu ni chombo ambacho wamiliki wake kwanza ni vilabu, kitu ambacho watu wengi hawajui. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wamiliki wake ni vilabu, na wamiliki wake ni vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Championship, lakini ni vilabu vyote vinavyoshiriki ligi ile kwa maana ya First League, ndio wamiliki na ndio wenye chombo chao.
First League.
Na ndio maana ukienda kwenye malengo manne ya Bodi ya Ligi Kuu unakutana na lengo moja pale kwamba lengo mojawapo ni kusave interest za wenye chombo chao, kwa maana ya kusave interest za vilabu.
Ya vilabu.
At any time bodi ya Ligi Kuu Tanzania ipo kwa ajili ya kusave interest za vilabu. Vilabu ni nani na kwa nini vilabu? Vilabu kwa sababu ndio wamiliki wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Vilabu ndio chombo chao. Na kwa elimu tu ama kwa faida, ukiitazama structure kwa maana ya muundo wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania unaweza ukaona una vyombo vitatu vikubwa vya maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chombo cha kwanza kikubwa cha maamuzi unakutana ni mkutano mkuu ule wa vilabu ambao waga tunaufanya mara moja katika mwaka.
Mwaka. Ndio.
Chombo kinachofuatia ambacho kimekasimiwa madaraka na mkutano mkuu, kuna chombo kinaitwa Management Committee ambacho hiki kimekasimiwa madaraka na mkutano mkuu kuweza kuoversee, kuweza kusimamia uendeshaji wa chombo chao kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Sawa. League.
Management Committee inakutana mara 4 katika mwaka, lakini pia inaweza ikakutana hata mara 6 mara 8 pale kutakapokuwa na haja ya kukutana.
Ya kukutana.
Lakini kikanuni, kikatiba kwamba vikao visipopungua 4 katika mwaka, Management Committee inatakiwa ikae. Na msingi wa kukaa ni kupima malengo waliowapa management, kwamba tulielekeza tufanye 1, 2, 3, 4, yamefanyika kwa kiasi gani, yameleta tija kwa kiasi gani, wapi tumekosea, wapi tunatakiwa tuboreshe, wapi tunatakiwa tufanye mabadiliko na vitu vya aina hiyo.
Wapi paboreshwe?
Kwa unaweza ukaona kuna management committee alafu kuna management team kwa maana ya secretariat ambao sasa wamekasimiwa madaraka na management committee kuweza kufanya zile kazi za kila siku. Unapokuja kwenye management team ama secretariat ndio unakutana na afisa mtendaji mkuu pamoja na wasaidizi wake ambao wao wana jukumu la kufanya kazi zile za kila siku.
Wasaidizi wake.
Mkutano mkuu ni mkutano ambao unakutanisha wa vilabu vyote, kwa maana wenye viti wa vilabu vyote, vilabu vya ligi kuu, vilabu vya championship na vilabu vinne kwa uwakilishi wa vilabu vile vya First League. Lakini ukija kwenye management committee, kuna management committee inaundwa na uwakilishi. Kuna wawakilishi watatu wa vilabu vya ligi kuu, kuna wawakilishi wawili wa vilabu vya championship, lakini kuna mwakilishi mmoja wa vilabu vya First League.
Vilabu vya ligi kuu. First League.
Lakini mwenyekiti amepewa mamlaka ya kuteua watu wawili ambao anaona wana uzoefu na wana sifa za kuwa wajumbe wa management committee. Lakini kuna katibu mkuu anaingia kwa nafasi yake kwa ajili ya kusave interest za TFF, lakini kuna mtendaji mkuu wa bodi anaingia kwa nafasi yake na anakuwa kama katibu wa huo mkutano.
Interest za TFF kwenye bodi ya ligi ni yepi?
Interest za TFF kwenye bodi ya ligi ni nyingi. Kama unavyojua kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndio regulator wa mpira Tanzania. Amekasimiwa hayo madaraka na serikali. Kwa hiyo unapozungumzia mpira wa miguu Tanzania, yani serikali anamzungumzia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndio amemkabidhi hiyo kazi ya kuweza kusimamia, ya kuweza kutengeneza sera, ya kuweza kutengeneza hizo policy za maendeleo na vitu vya aina hiyo. Lakini kwa nini Kwa nini TFF anakuwa sehemu ya management committee? Anakuwa sehemu ya management committee kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu ya kusave interest za TFF. Sisi tunasimamia ligi, lakini itoshe kusema kwamba ligi tunayosimamia ina taasisi ama ina watu mtambuka kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Hakuna mchezo wa ligi utakaochezwa bila kuwa na waamuzi. Waamuzi ni wanani? Waamuzi sio wa bodi ya ligi kuu Tanzania. Waamuzi wanatoka TFF.
TFF.
Lakini hakuna mchezo utakaochezwa bila timu kuwa na makocha, si ndio? Makocha wa nani? Makocha ni chama cha makocha kipo affiliated to TFF, si ndio?
TFF.
Lakini hakuna mchezo utakaochezwa bila kuwa na madaktari, si ndio? Madaktari wana chama chao kinaitwa TASMA.
Tasma ni.
TASMA ni chama ambacho kiko affiliated to TFF. Si ndio? Hakuna mchezo pale unachezwa, na ni kanuni kabisa kwamba kila timu inatakiwa iwe na daktari wa timu pamoja na wasaidizi wake. Kwa unaweza ukaona kwamba TFF ana interest nyingi sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini itoshe kusema kwa nature sasa ya taasisi yetu ilivyo, kuna wadhamini pia.
Yeah.
Unaweza ukaona leo hii wadhamini mikataba yote, kwa sababu TFF ndio regulator wa mpira, ndio amekabidhiwa na serikali, amekasimiwa madaraka ya kusimamia mpira. Kwa unaweza ukaona mikataba anaingia on behalf ya vilabu na bodi ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa unaweza ukaona uwepo wake kwenye management committee, yani haukuepeki, kwa sababu yeye kama ni mtu ambaye ana dhamana ambayo amepewa na serikali ya kusimamia mpira katika nchi hii, lazima ajue kitu gani ambacho kinachoendelea katika uendeshaji na usimamizi wa ligi, ili hata siku moja serikali itakapotaka kujua vitu vinavyoendelea katika mpira wa miguu, basi awe na majibu ambayo ni sahihi, awe na majibu ambayo yataweza kukonga nyoyo ya serikali na watu ambao wanaosimamia mpira wa miguu.
Haiwezekani bodi mkaingia mikataba ya wadhamini mbalimbali alafu TFF akawa kama observer na akawa anapata taarifa sahihi, kwa sababu wadhamini wanakuja kudhamini ligi ambao unasimamia bodi kwa 100% na bodi ni vilabu. Haiwezekani nyinyi mkaingia hiyo mikataba mpaka wafanye TFF.
Labda nimalizie kujibu sasa.
Ndio.
Nikija kujibu swali lako la msingi, bodi ni huru ama sio huru?
Ndio. Ndio.
Bodi ni huru.
Sawa.
Na uhuru wa bodi unaupata wapi? Uhuru wa bodi unaupata kwenye usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Ukienda kwenye kanuni zetu tulizokuwa nazo za usimamizi na uendeshaji, zimetajwa kwenye kanuni, zimetajwa kazi za msingi za bodi katika usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Za bodi.
Na ndio maana unaweza ukaona kuna kamati maarufu inaitwa kamati ya saa 72, lakini ile kamati jina lake ni kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi, ambayo ndio core function, ndio kazi ya msingi ya kuanzishwa kwa bodi ya ligi kuu Tanzania.
Bodi.
Kazi ya msingi ya kuanzishwa kwa bodi ya ligi kuu Tanzania ni kusimamia na kuendesha ligi. Tuna ligi ngapi? Tuna ligi tatu. Tunaendesha ligi kuu NBC, tunaendesha championship, ligi ya championship, tunaendesha First League. Kwa hiyo ukitazama kanuni zetu zote, kanuni ya ligi kuu NBC, kanuni ya championship, kanuni ya First League, kuna kanuni inatambua kamati ya usimamizi na uendeshaji. Kamati ambayo kila raundi zikichezwa inakaa na kuweza kufanya maamuzi mbalimbali. Na ndio hapo uhuru wa bodi ya ligi unapopatikana kupitia kamati ile ya usimamizi na uendeshaji. Na kwa nini ile kamati inapokaa na kufanya maamuzi, hakuna chombo chochote ambacho kinaweza kikabadili maamuzi yake. Yes, hakuna. Wanasema ni non-appealable committee. Yaani ni committee ambayo haikatiwi rufaa pale ambapo watakapokuwa wamefanya maamuzi, unless uombe review.
Kweli? Hii kamati ina uwezo wa kuwaondoa waamuzi.
Kamati ya saa 72, yes, na imekuwa ikifanya hivyo mara nyingi.
Yeah, imekuwa ikifanya hivyo mara nyingi.
Kuwaondoa na haiombi tena, haipeleki taarifa ya kuomba ridhaa ya waamuzi kuondolewa, inafanya tu, inaweza kafanya maamuzi.
Yeah. Inaweza ikaamua kuwaondoa moja kwa moja, ama inaweza ikaamua kuwarudisha kwenye kamati waweze kuwatathmini na kuwafanyia assessment, waweze kuwatathmini and then warejeshe hiyo taarifa kwenye kamati na kamati iweze kufanya maamuzi.
Ndio. Mrejesho kwenye kamati. Lakini kamati haina mamlaka ya kuwateua waamuzi.
Kwa hiyo kuna njia mbili. Kamati haina mamlaka, kamati ya usimamizi na uendeshaji haina mamlaka ya kuteua waamuzi watakaochezesha michezo ya ligi, lakini ina mamlaka ya kumuondoa mwamuzi yeyote pale watakapokuwa wamejiridhisha pasina shaka kwamba mwamuzi kwa kiasi fulani amechangia kuharibu mchezo.
Na uendeshaji. Kwa nini ipate mamlaka kuwatoa waamuzi? Na mamlaka wamepewa na
Kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo, kamati ina hiyo mamlaka na imekuwa ikifanya hivyo. Lakini nani anapanga kamati?
Unaweza ukamwondoa mtu siye mwajiri.
Lakini nani anapanga kamati? Nani anapanga waamuzi? Ni kamati ya waamuzi ambayo ukienda kwenye katiba ya TFF, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu, inawatambua na imezungumza kazi za msingi za kamati ya waamuzi.
Kamati inawatambua.
Lakini nikijibu swali lako la msingi kwamba wanawezaje kumuondoa mwamuzi ambaye hawajampanga, si ndio?
Hawaja mwamuzi ambaye ndio huna mamlaka naye, lakini unamtoa.
Ndio good governance. Yaani ukienda sasa kwenye good governance, kwenye criteria za utawala bora, kigezo mojawapo kigezo mojawapo ni hicho kwamba kwa sababu haiwezekani wewe umfundishe mwamuzi, sawa, umpange mwamuzi alafu uje kumuondoa mwamuzi, kwa maana check and balance inakuwa haipo. Kwa maana ili uweze kupata check and balance, anayemfundisha mwamuzi asiwe anayempangia mwamuzi, asiwe anayemteua mwamuzi.
Muondoa.
Yes, kwa maana ya vigezo sasa vya utawala bora, ya lazima kunatakiwa kuwe na third party opinion ambayo inaweza likaenda hilo shauri likasikilizwa and then likatolewa maamuzi. Wewe huwezi kuwa, yani wewe huwezi, sijui nitumie lugha gani, kwamba wewe ndio umemfundisha Juma, si ndio? Wewe huyo huyo unampangia Juma kuchezesha, alafu wewe huyo huyo unakaa kumhukumu.
Si unakuwa unafahamu uwezo wa Juma sasa.
Kwa maana ya sifa za utawala bora unakuwa umepungukiwa.
Unakuwa
Kwa maana vigezo vya utawala bora, kwenye utawala bora lazima kuwe na check and balance, ndio?
Balance.
Ndio inakuwa na mazingatio. Kwa hiyo kamati inaweza ikamuondoa mwamuzi yoyote katika usimamizi wa sheria 17 pale tunapokuwa na mchezo, ikijiridhisha pasina shaka kwamba akutendea haki huo mchezo. Na bahati nzuri kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji tuna wataalamu wa uamuzi waliobobea. Kwa hiyo anapokuja mashauri ya uamuzi pale anapokuja mashauri mbalimbali ya uamuzi, kwa kiasi kikubwa wataalamu ambao waliobobea katika uamuzi basi wanakuwa wanatoa opinion zao. Yani secretariat tuna jukumu la kuwaandikia, tuna jukumu la kuwapelekea hizo video za huo mchezo ambao unalalamikiwa ama za mwamuzi ambaye analalamikiwa, wanazipitia and then wanatuandikia taarifa kuhusiana na mchezo kwa ujumla wake, kuhusiana na maamuzi ya mchezo huo husika unaolalamikiwa, and then sisi secretariat tukiipata tunaiwasilisha kwenye kamati, kamati wanajadili and then wanafanya maamuzi.
Maamuzi.
Kwa hiyo hakuna shauri lolote la uamuzi ambalo linaenda kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji pasipokuwa na opinion ya waamuzi waliobobea, ya wakufunzi wa waamuzi ambao ni wa CAF na FIFA, ambao wameweza kufuatilia hizo video clip za huo mchezo and then wakatuandikia na tunawasilisha kwenye kamati, wanapokea, wanajadili and then wanafanya maamuzi.
Nani ana mamlaka ya mwisho kumwadhibu ama kuchukua hatua kwa wachezaji ambao wanacheza ligi yenu pale wanapoonekana wamekosea nje ya zile sheria 17 na mambo mengine kama hayo? Ni ninyi bodi ya ligi, ile kamati ya uendeshaji, ama ni TFF?
Hizo tunasema ni zile violent conduct. Ya violent conduct zote zinazotokea uwanjani ambazo mwamuzi alipitiwa ama hakuziona, tafsiri yake kamati ya usimamizi na uendeshaji imepewa mamlaka ya kuweza kuzifanyia maamuzi, na ndio maana unaweza ukaona kwamba